أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك، وانشر علينا ثواب حكمتك، ومن علينا بفضلك جودك كرامتك. اللهم فهمنا ما لم نفهم، وعلمنا ما لم نعلم، واهدنا الطريق الأقوم، إنك تعلم ولا نعلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم افتح مسامع قلوبنا لاستماع كلامك، زين ألسنتنا بأداء حمدك وشكرك. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أما بعد، فيا إخوة المؤمنين، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ndugu wapendwa, leo tutazungumza kuhusiana na maudhui ya ulazima wa elimu katika ibada. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika kitabu chake kitukufu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa kwa lengo la kuniabudu. Na vipi tutaweza kumwabudu Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu haabudiwi kwa ujinga. Inna Allaha la yu'badu biljahala wa innama yu'badu bililm. Mwenyezi Mungu lazima akiabudiwa aabudiwe juu ya elimu. Lihadha amesema Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin wa muslim, kutafuta elimu ni faradhi juu ya kila Muislamu, Muislamu wa kike na wa kiume. Kwa nini elimu iwe ni faradhi wakati kuna faradhi ambazo tayari zilishafaradhishwa ambazo ni faradhi tano katika nguzo tano katika nguzo za Uislamu? Vile vile kuna wajibu wa kumwamini Mwenyezi Mungu na malaika ambazo ni nguzo sita. Kwa nini ichukuliwe elimu kwamba pia ni faradhi? Elimu ni faradhi kwa sababu ibada au dini kwa ujumla imejengwa yani katika misingi ya elimu, yani kwamba elimu ni msingi wa dini. Kinyume na elimu huwezi kufanya ibada yoyote ikakaa sawa. Kwa hii sababu ndio elimu ikawa ni faradhi kama faradhi nyingine. Itakapokosekana faradhi ya elimu, basi huwezi kufanya faradhi ya swala, wala huwezi kufanya faradhi ya funga, wala huwezi kufanya faradhi ya hija, wala huwezi kufanya faradhi ya zakati. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tuswali, pia tumeamrishwa tufunge. Lakini vipi tutafunga? Lakini vipi tutaswali? Lakini vipi tutatoa zaka na mengineo? Hatuwezi kuswali isipokuwa kwa kujua, kuanza kuielewa tahara na kuanza kuelewa kitu gani kinachoharibu swala na kitu gani kinachoifanya swala iwe sawa na kitu gani kinachokera au ambacho ni makruhu katika swala. Ipo elimu ambayo ni elimu ya msingi au elimu ya lazima katika dini ya Kiislamu, kama ambavyo tunaelewa kwamba katika serikali au katika sheria iko elimu ya lazima ambayo ni kuanzia form 1, ni kuanzia darasa la kwanza mpaka kufika form 4. Lakini kwenye sheria ya Kiislamu ipo elimu ya lazima kwa kila Muislamu, inampaswa aielewe na afahamu anachokifanya juu ya elimu hiyo, nayo ni elimu ambayo itamwezesha kutekeleza faradhi zote alizoamrishwa na Mwenyezi Mungu azitekeleze. Vile vile itaweza kumuongoza juu ya makatazo yote ambayo amekatazwa na Mwenyezi Mungu ili aweze kuacha. Ambapo Mwenyezi Mungu katuamrisha tufanye ibada. Kila ibada ambayo umewajibikiwa wewe kuifanya kama Muislamu, basi elewa ibada hiyo ni wajibu kuisomea, yaani ni wajibu kuisoma ili uifanye ibada hiyo kwa uhakika kwamba ninachokifanya ni kitu sawa. Ibakie kupokelewa ibada hiyo ni siri na Mwenyezi Mungu, lakini sisi lazima tuifanye ibada tukiwa tunajua kwamba hii ibada hii ninavyoifanya ni hakika na ni sawa sawa. Lakini vile vile ambayo yote katukataza Mwenyezi Mungu katika maasi tusiyaendee, miongoni mwao ni zina mathalan, riba na kula haramu na vinginevyo. Basi lazima uelewe misingi yake, uelewe shirki vile vile uifahamu. Usipoifahamu shirki ukamshirikisha Mwenyezi Mungu, usipoifahamu riba ukafanya miamala ya riba katika biashara zako, basi itakuwa huna salama ni katika dini ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Umefanya kitu ambacho sheria ilikutaka kitu hicho usikifanye. Na mwisho akasema Sheikh Nuruddin Salimi, fadinu la udhuru lijahilihi in kana min ba'di taklifin bihi jahila, yani kwenye dini hakuna udhuru kwa mjinga. Dini haina udhuru kwa mjinga pale ambapo kwamba baada ya kushakalifishwa juu ya jambo fulani atakuwa mtu huyo ni mjinga wa jambo hilo. Kwa hiyo ni wito ambao unaotoa kwa ndugu zangu, kwa wazazi wangu na jamii kwa ujumla, mtu aangalie kile ambacho kitamnufaisha katika elimu kwa ajili ya ibada yake na kwa ajili ya kujiepusha yale yote ambayo kayakataza Mwenyezi Mungu. Yaqulu Imamu Shafi'i, taallam walaysa almar'u yuladu aliman walaysa akhu ilmin kaman huwa jahilu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.